Mchungaji Tito. Irene hapa.
Ndio.
Nimekurejea hapa.
Sawa.
Sawa, hapa ndo nakusikia, sauti ilipunguzwa ya huko, sasa ikawa napata shida.
Sawa.
Haya, karibu ujitambulishe, alafu tutaendelea moja kwa moja.
Sawa. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo.
Ndio.
Ninapatikana hapa Dar es Salaam karibu na uwanja wa Azam Complex. Kanisa letu naitwa Shalom Bonde la Utetezi.
Mchungaji, pengine tukiangazia amani katika taifa letu, pengine utujuze nini kifanyike sasa, au tunapozungumzia amani ni kitu gani ambacho tunakimaanisha?
Mimi nashukuru pia kwa ajili ya kuzungumzia amani, lakini naomba nisome tu vitabu viwili alafu nitazungumza kidogo hapo. Jambo la kwanza tunaangalia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 8. Maandiko anasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Upendano husitiri wingi wa dhambi. Maana yake tunapokuwa na juhudi kwenye eneo la kupendana sisi kwa sisi, hususani sisi ni taifa moja, wote ni Watanzania. Tunapokuwa na juhudi ya kupendana sisi kwa sisi, maandiko anasema ya kwamba wingi wa upendo husitiri wingi wa dhambi. Maana yake inapotokea unampenda mtu fulani, ule upendo unafunika hata kama kuna baya lolote, hata kama kuna uovu fulani, hata kama kuna chochote, ule upendo unafunika. Na ndio maana tunaangalia namna Mungu ambavyo ametupenda sisi. Haijalishi tumekuwa na uovu, tumekuwa na dhambi, tumekuwa na mambo mengi, lakini Mungu alionyesha upendo kwetu. Kwa namna ile ya upendo aliyoonyesha kwetu, akafunika uovu ambao ulikuwa unatuzuia sisi kukutana na nani? Na Mungu. Kwa jambo la kwanza ambalo naweza kuzungumza kwa habari ya amani, jambo la kwanza inatakiwa tuwe na upendo. Na ili tuweze kupata huu upendo, jambo la kwanza kabisa imeandikwa tumpende Bwana Mungu kwa moyo wote. Tukimpenda huyo Mungu atatufundisha kuwa na upendo wa sisi kwa sisi. Lakini pia jambo la pili ambalo ndio
Na pengine sasa, mchungaji, ni nini kifanyike ili kujenga umoja wa kitaifa na kudumisha amani na mshikamano?
jambo la kwanza la kufanyika, na kama tunavyoangalia kitabu kile kizuri cha Ibrania sura 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Jambo la kwanza mimi nadhani niseme tuvae uhusika wa upendo, alafu tuitane sisi kwa sisi, tukae sisi kwa sisi, tuzungumze sisi kwa sisi kama watu wote wa Tanzania, tukubaliane sisi kwa sisi, tuone sababu ya kuondolewa amani ni nini. Tukishajua sababu ya kuondolewa amani, hapo ndipo tunatengeneza. Kwa zimeandikwa, kumbuka ulipoanguka urudi ukatubu. Manake kama kuna mahali tumekoseana sisi kwa sisi, lazima turudi tukae, tuliziane sisi kwa sisi. Hapo ndipo itakapopatikana tatizo na tunalitengeneza ile tatizo, na maisha mengine yanaendelea na amani inarudi katika taifa letu la Tanzania.
Sasa kwa kumalizia, unashauri nini jamii yetu na taifa kwa ujumla juu ya kuendelea kuenzi amani ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na amani inaendelea kudumu na kuendelea kuishi pamoja nasi?
Ushauri kwa Watanzania na ili amani iweze kuwepo Tanzania, jambo la kwanza naomba watu wote wa Tanzania, tumefundishwa kila mmoja amtegemee Mungu kwa namna yake. Mungu yule anayemwamini kwamba anaweza akasimama na kumsaidia. Tunaamini kwamba tukimtegemea Mungu, huyo Mungu atarejesha amani kwetu. Lakini ushauri kwa watu wa Tanzania, tuache kuwa na visasi vya sisi kwa sisi. Visasi vya sisi kwa sisi ndio sababu ya uvunjifu wa amani. Kama kuna mahali mtu amekosea au kama kuna mahali watu fulani wamekosea, basi ni nzuri zaidi ukamfesi na kuzungumza naye na kutengeneza.
Lakini kama tutakuwa tuna visasi na chuki za sisi kwa sisi, amani itakuwa haipo. Nipende kutoa ushauri kwa Watanzania wote ambao wanasikia au watakaosikiliza, wanaosikiliza majira haya. Tutafute kwa bidii kuwa na amani. Tunapotafuta kwa bidii kuwa na amani, tuna uwezo mkubwa wa kufanikiwa, kwa sababu hakunaga mtu anaweza kufanikiwa ikiwa ndani yake hana amani. Sababu tunaangalia pia hata maisha ya kawaida kwenye familia, kwenye ndoa, kama amani haipo, manake hapo hakuna chochote kinaweza kwenda. Ayubu 22:21 anasema mjue Mungu ili uwe na amani ndipo mema yatakuja. Manake ili mema yaweze kuja kwako lazima uwe na amani moyoni mwako. Ukikosa kuwa na amani, mema hayawezi kuja. Ili mataifa wa nje waweze kuja Tanzania, waweze kupenda Tanzania, watapenda Tanzania na kuja Tanzania ikiwa Tanzania ipo amani. Na msingi wetu wa Tanzania ni amani.
Nikushukuru sana mchungaji kwa haya ya uliotujuza na nikutakie jioni njema.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Asante.
Amina.